Sasa tunaporudi tena katika kitabu cha 2 Wakorintho leo, katika sura ya 11 tunamkuta Mtume Paulo akizungumza sana kuhusu kujisifu. Sasa baadhi ya watu wanafikiri Paulo mwenyewe anajisifu na hilo linawatia wasiwasi. Je, si Wakristo wanapaswa kuepuka kujisifu au kujionyesha kwa namna yoyote? Sasa tunapoendelea kupitia sura ya 11 mstari wa 16 hadi sura ya 12 na mstari wa 13, Paulo anatueleza kwamba naye pia anasumbuliwa na jambo hili, lakini si kwa sababu ambazo labda unafikiria. Hebu nikupe historia fupi ili kuweka mambo sawa hapa. Baadhi ya wakosoaji wakubwa wa Paulo walikuwa wakipaka matope huduma yake kwa makanisa ya watu wa mataifa. Walikuwa wakosoaji wenye ushawishi, waliweza kuwashawishi baadhi ya Wakorintho kuwasikiliza na kuwaamini. Shida ni kwamba wapinzani hawa wa Paulo walikuwa kwa kweli walimu wa uongo na walikuwa wanapotosha Injili. Walitaka kuwalazimisha Wakristo, hasa wale wa mataifa, watii sheria ya Musa. Sasa ili wajionyeshe kuwa waaminifu, walikuwa wakijisifu kuhusu sifa zao na mafanikio yao katika huduma, na pia walikuwa wepesi kuzungumzia udhaifu katika maisha ya Paulo mwenyewe. Kwa hiyo Paulo alihitaji kujisifu, lakini ilikuwa aina tofauti kabisa ya kujisifu kuliko ile ya wakosoaji wake. Walimu hawa wa uongo walikuwa wanatenda kama vile viongozi wa madhehebu potovu wanavyofanya daima. Yaani, walikuwa wanadumisha mamlaka yao kupitia kiburi, vitisho, hata vurugu, na wanafanikiwa bila kuadhibiwa. Basi hapa katika mistari ya 16 hadi 18 ya sura ya 11, Paulo anasema kwamba kujisifu ni jambo la kipumbavu kufanya, lakini yuko tayari kuonekana mpumbavu kama kujisifu kwake kutawaokoa rafiki zake huko Korintho. Kwa hiyo Paulo anawakabili hawa walimu wa uongo wenye kiburi hatua kwa hatua. Anasema hapa mstari wa 22, je, wao ni Waibrania, Waisraeli au wazao wa Ibrahimu? Mimi pia. Kwa maneno mengine, walimu hawa wa uongo walikuwa wakijigamba kuwa Wayahudi waliojaa damu, kikabila na kiroho, wazao wa Abrahamu, lakini hawakuwa na makali yoyote juu ya Paulo. Paulo angeweza kusema jambo lile lile. Sasa kuanzia hapa katika mstari wa 23, Paulo anafanya mabadiliko kidogo katika mkakati wake. Walimu wa uongo wanadai kuwa watumishi wa Kristo. Naam, Paulo anadai kuwa bora zaidi, lakini si kwa sababu ambazo wangewahi kuorodhesha katika wasifu wao. Kwa kweli sababu zake zinaonekana za ajabu sana. Anakiri hapa, ninazungumza kama mwenda wazimu. Naam, hicho ndicho hasa wapinzani wake walikuwa wakimwita. Lakini sasa badala ya kujisifu kwa mambo yaliyomfanya aonekane mwenye nguvu au mwenye uwezo wa kiroho, Paulo anaanza kuorodhesha mambo katika wasifu wake yanayomfanya aonekane dhaifu kwa mtazamo wa kibinadamu. Kwa kweli, kuanzia mstari wa 23 hadi sehemu nyingine ya sura ya 11, Paulo atajivunia mateso yake, mambo yote magumu yaliyompata kwa sababu alikuwa akimtumikia Bwana, na hii ni wasifu kabisa. Anaandika hapa katika mstari wa 24 hadi mstari wa 30, mara tano nilipokea mikononi mwa Wayahudi viboko 40 chini ya moja. Mara tatu nilipigwa kwa viboko. Mara moja nilipigwa mawe. Mara tatu nilivunjikiwa na meli. Usiku na mchana nilikuwa niko baharini. Katika safari za mara kwa mara, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kutoka kwa watu wangu, hatari nyikani, hatari baharini, hatari kutoka kwa ndugu wa uongo, katika taabu na taabu, katika usiku mwingi bila usingizi, katika njaa na kiu, mara nyingi bila chakula, katika baridi na kufunuliwa. Na mbali na mambo mengine, kuna mkazo wa kila siku juu yangu wa wasiwasi wangu kwa makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nami nisiwe dhaifu? Ni nani anayeangushwa nami nisikasirike? Ikinilazimu kujisifu, nitajisifu katika mambo yale yanayoonyesha udhaifu wangu.
Mpendwa, wacha nikuambie, hii siyo resume ambayo watu watavutiwa nayo. Nani angeingia kwenye usaili wa kazi leo na kusema, vema, wacha nikuambie maeneo ambayo mimi si mzuri au mimi si wa kuvutia? Naam, hiyo ndiyo hatua. Hawa walimu wa uongo wanaompinga Paulo hawangezungumza hivi kamwe. Paulo hata anatoa mfano ambao wakosoaji wake kamwe wasingeweza kurudia kwa sababu ilionekana kama kushindwa kabisa. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 32, liwali alikuwa analinda mji wa Damasko ili kunikamata, lakini nilishushwa kwenye kapu kupitia dirisha ukutani na nikakimbia mikononi mwake. Hawa walimu wa uongo wangebadilisha simulizi na kusema kitu kama, unajua, liwali alijaribu kuniua, lakini nilitoka Damasko nikiwa kwenye gari la mfalme mwenyewe baada ya kuwaonyesha jinsi nilivyo na nguvu. Sasa hiyo itakuwa ni wasifu wa kuvutia. Lakini si Paulo. Lo, Paul hapendi kuwa wa kuvutia. Ana nia ya kuwa mwaminifu. Kwa hiyo sasa unaweza kuelewa jinsi kujisifu kwa Paulo kulivyokuwa kwa kweli onyesho la unyenyekevu wake. Paulo anaendelea kuandika hapa katika sura ya 12 mstari wa kwanza, lazima niendelee kujisifu. Ingawa hakuna faida yoyote katika hilo, nitaendelea kuelezea maono na ufunuo wa Bwana. Sasa kauli yake kwamba hakuna faida ya kujisifu inaonyesha kusitasita kwake kuendelea. Anaona hakuna faida yoyote ndani yake isipokuwa kwa jambo hili moja muhimu sana, kuweka mambo sawa na kuwalinda Wakorintho dhidi ya hawa walimu wa uongo wenye kiburi na majivuno. Sasa Paulo anawapa mfano wa kushangaza ambao hawa walimu wa uongo wangejaribu kugeuza, unajua, kuwa kitabu kinachouzwa sana. Paulo alipewa ziara binafsi ya mbinguni. Anaandika hapa katika mstari wa pili, ninajua mtu aliye ndani ya Kristo. Sasa chini kwenye mstari wa 7 tunagundua kwamba mtu huyu ni Paulo mwenyewe, lakini anapunguza umuhimu wa hilo mwanzoni. Pia anafanya simulizi lake la ziara hii ya ajabu mbinguni kuwa fupi na rahisi tu. Anasema hapa katika mstari wa 3 kwamba alinyakuliwa hadi paradiso. Sasa mimi nasema hapa, tuambie Paulo, inashangaza vipi kwamba Mungu alikuchagua akupe ziara binafsi ya paradiso? Tupe maelezo. Sasa Paulo anaandika tu hapa katika mstari wa 4, na yeye, yaani yule mtu Paulo mwenyewe, alisikia mambo ambayo hayawezi kusemwa, ambayo mwanadamu haruhusiwi kuyatamka. Kwa maneno mengine, Mungu hataki nizungumzie kabisa kuhusu hilo. Na usikose hili, Paulo alitii Bwana na akabaki kimya. Ni watu wangapi leo hii wanasema walipewa ziara ya mbinguni halafu wakajaribu kuandika kitabu kinachouzwa sana kuhusu hilo? Sasa lazima nikiri, kama Mungu angenipa ziara ya mbinguni, labda ningekuwa na kuambia kuhusu hilo leo. Sasa Paulo angeweza kuwa mtu maarufu sana katika ulimwengu wa Kikristo, akaheshimiwa zaidi kila mahali kama ange, unajua, kuchapisha tu ziara yake binafsi ya mbinguni. Lakini alitii Bwana na alikataa kabisa kuzungumzia hilo. Sasa Paulo aliwezaje kujizuia asijivune kwa yote ambayo Mungu alimfunulia na kutenda kupitia kwake? Paulo anajibu hilo hapa katika mstari wa 7, hivyo ili kunizuia nisijivune kwa sababu ya ukuu wa ufunuo, nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani kunisumbua, ili kunizuia nisijivune. Lakini huu mwiba katika mwili ulikuwa nini? Kuna kila aina ya maoni huko nje. Ilikuwa aina fulani ya hali ya kimwili, ilikuwa maradhi ya macho yake, ilikuwa ni aina fulani ya uonevu, aina fulani ya ukandamizaji wa kiroho. Ukweli ni kwamba, wapendwa, hatujui kwa hakika. Paulo hakutuambia. Hakujaza nafasi kwa kusema, na nadhani Mungu alitaka iwe hivyo ili wewe na mimi tuweze kuandika katika jambo hilo wazi jinsi mapambano yetu ya kibinafsi yanavyoweza kuwa. Na hii ndiyo sababu.
Mateso hayakukusudiwa na Mungu yapotee bure. Kila wakati kuna kitu cha kutufundisha. Mungu amekupa mwiba wako ili kukuza moyo wako na maisha yako. Sasa Paulo hatuambii mwiba wake ulikuwa nini, lakini anatueleza kile Mungu alichomfundisha. Mstari wa 8. Mara tatu nilimsihi Bwana kuhusu hili kwamba liondoke kwangu. Lakini akaniambia, neema yangu inakutosha, kwa maana nguvu yangu inakamilika katika udhaifu. Je, neema ya Mungu ilifanya ule mwiba uwe wa kufurahisha? Hapana kabisa, sivyo. Lakini Paulo alikubali kile mwiba huo ulimfanyia na ndani yake ulimfanya ategemee nguvu za Kristo. Siku moja baada ya nyingine ulimfanya ajisifu katika nguvu na neema ya Mungu. Basi wapendwa, leo pia na sisi tumfanye Bwana na nguvu zake kuwa sababu ya kujisifu kwetu. Hata tutakaposafiri tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.